Zuchu ameachia ngoma inaitwa Amanda. Project yake ya mwisho ilikuwa ni album yake ya Peace and Money ambayo nakumbuka aliachia 2024. Ilikuwa kama mwezi Disemba hivi. Alafu baadaye ndo akawa anaachia video ya baadhi ya ngoma ambazo ziko kwenye album yake. Hii ndo project yake ya kwanza kuiachia baada ya album yake ya Peace and Money. Mimi nataka niongee kitu kimoja kuhusu Zuhura, I mean Zuchu. Jana, I think juzi, kwanza juzi aliteka social media zote akili. Na ndio maana huwa tunasema msanii lazima uwe na strategy kabla ya kutoa kurelease project yako. Pro-release nini? Yaani before ya kuachia kazi yako, project yako, lazima uwe na mikakati ya kuwaweka watu attention. Unawekaje attention? Lazima attention yako iendane na kile ambacho unakuja kukizungumza. Aidha unakuwa una release mistari ambayo ipo kwenye ngoma yako, au unatengeneza story ambayo inatokana na wimbo ambao unauachia au album ambayo unaiachia. Zuchu alianza kwa kupost akilalamika kwamba kuna mwanamke anampigia mwanaume wake au mume wake ambaye ni Diamond, kwamba unampigiaje mume wa mtu usiku tumelala na nini. Of course tazungumzia na madhara ya kiki. Hiyo ni attention ambayo ni kiki. Watu wakaanza kumwataki Aaliyah. I don't know why watu walikuwa wanamwataki Aaliyah. Sijui kwa nini. Aaliyah anahusika na nini kumpigia Diamond? Si bosi wake? Sijajua. Ila watu wakaanza kumwataki Aaliyah na Aaliyah kuanza ku react mitandaoni. Mwanamke anaitwa Amanda, sio ni nini anakupigia usiku tumelala na nini? Kumbe ni mkakati wa attention ya wimbo wake. Of course watu wakaingia mkenge, watu wakaondoka nayo. Ni akili, wala tusitaki kuzungumza sana hapo. Zuchu kawini kwenye attention ya umma. Of course nasema atazungumzia na hasara zake. Hasara zake ndo kama hizo, kuingiza watu kwenye matatizo, kwa mfano Aaliyah. Lakini pia hasara yake nyingine kwamba Aaliyah watu wangaanza kumwataki, kumbe hahusiki. Hasara nyingine, siku ukitoa ngoma usipofanya attention, hakuna mtu ataweka attention na wewe. Maanake ni kitu ambacho unatakiwa kiwe na mwendelezo, usikiache. Ukikiacha tu hakuna mtu atakuzingatia. Baada ya ile clip kutembea usiku, I think saa 1 saa 2, akaachia teaser ya wimbo unaitwa Amanda. Ndio watu waka react, oh, kumbe ilikuwa ni ngoma. Nilivyoona tu mention jina Amanda nikajua basi hii ni attention ya wimbo. Nikasikiliza ile teaser, mimi mwenyewe nikareact, nikasema oh really, wow. Kiukweli nimesikiza sound ya tofauti sana, sijui nyinyi mnasemaje. Of course sound ya tofauti sana. Unajua kuna watu waga, nimeona hata pale kuna watu waga wanamwataka sana Zuchu kwamba anatoa nyimbo za kitoto sana. Mimi nataka nimwambie kitu moja, muziki ulivyo, kila maudhui yana watu wake. Kila kinachoimbwa kwenye wimbo kina watu wake ambao wataupenda. Na ndio maana kuna watu, kila mtu ana mashabiki zake. Iko hivi, ukiona huu wimbo mimi sijaupenda, achana nao. Hiyo ndio muziki ulivyo. Sio lazima kuimbie wewe mkubwa. Ndio tafasiri ya muziki. Ukiona haya maudhui mimi hajanifurahisha ya kitoto, acha yapendwe na watoto. Ukiona haya maudhui ya kitu uzima, acha yapendwe na watu wazima. Ujue hayakuhusu wewe. Kila msanii unayemuona kwenye hii game anajua mimi soko langu linawalenga watu gani. Hata wewe unavyofanya biashara yako, wewe hapo unaonitazama, kuna biashara unafanya, kwenye akili yako unajua kabisa mimi soko langu linawalenga watu fulani. Mind you, nyimbo kwa mfano, nyimbo ambayo ilipondwa sana kwa mfano ya Sukari, ndio wimbo wenye viewers wengi kwa wasanii wa kike Afrika Mashariki. Sasa huyo hivi ina maana ni watoto ndo wanatazama sana YouTube ama? Yaani hakuna msanii wa kike amewahi kutoa ngoma toka Afrika Mashariki hii iumbwe ikafikisha viewers kama ngoma ya Sukari ya Zuchu. Wimbo wa Zuchu unahusiana na mapenzi. Huyu is Amanda, mapenzi ambayo kaipeleka kwenye melody tofauti kabisa. Amanda is all about mapenzi. Level engo gani? Kwamba kuna mpenzi wako anakusaliti, anatafutwa na mwanamke anaitwa Amanda. Who is Amanda? Anayekupigia simu. Maanake ni mapenzi, si ndio?
Lakini kwenye version ya tofauti kabisa ambayo mimi nimeiona. Wakati anaandaa idea huo wimbo wake ambao anaofahamu yeye mwenyewe, mara kaona Rema katoa Caleb ile. Idea zinafanana. Mimi nimemwamini kwa namna alivyokuja na hii melody ya Amanda. Nimemwamini. Ngoja niwaambie kitu moja. Zuchu ndio msanii ambaye kafanikiwa kwa muda mchache mno. Yaani Zuchu ni msanii mwenye mafanikio makubwa kimuziki kwa muda mchache sana kwenye game. Miaka 4 kwenye game, ndio mwanadada ambaye ana mafanikio makubwa. Ndio mwanadada ambaye kawapita mpaka subscriber kina Yemi Alade, kina Tiwa Savage. Ogopa mno. Msanii namba 2 kusini mwa jangwa la Sahara baada ya Tyla. Tyla ni mbaya. Zuchu na milioni 4 YouTube, Tyla na milioni 4.9. I think Tyla hii ni level nyingine. Yaani Tyla amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Kuna kipindi yeye ndo alikuwa namba 1 kusini mwa jangwa la Sahara kwa wasanii wa kike. Yaani ilikuwa kawavuruga kina Tiwa, kina Yemi Alade, kina Tems, kina Ayra Starr. Akaja Tyla, Tyla ndo kaja kumpita. Sasa Tyla speed yake kubwa sana. Hiyo wala tusizungumzie sana. International wise, Zuchu ana struggle sana. Zuchu ameshaenda kimataifa. Ile muziki wa Zuchu hauna ushindani kimataifa. Ukubali tu. Angalia kwenye albamu yake iliyopita ya Peace and Money. Kafanya kazi mpaka na kina Tiwa Savage. I mean, nani? Yemi Alade, ya Lollipop. Album ambayo yani I don't know why strategy, I don't know what's wrong. Shida nini? Yaani ni album ambayo mimi niliamini kabisa inaenda kufungua milango kwa Zuhura. Mfano mdogo tu. Ndio maana mimi huwaga nazungumza nasema, nimemsikiza Diamond nikazungumza leo. Ameeleza namna biashara ya muziki ilivyokuwa ngumu, inahitaji uwekezaji mkubwa.
Radio station, I have TV station, recording label, real estate.
I know. And what drives you to do these things outside of music?
I don't trust music business because if you depend just on music, if a day you won't drop a hit, my friend, should be done.
Okay.
So it's better to me, as I said, music to me is like a platform or it's like a capital starting point. So I'm using it positively so that I can have a better future, me, my family.
Na anasema haamini kwenye biashara ya muziki. Anaamini ukitengeneza jina, utengeneze, ufanye biashara zingine kupitia brand yako. Muziki unahitaji uwekezaji. Huo ni ukweli. Lakini kwa mimi ninavyoona, haya ni maoni yangu mimi. Nisikilize, haya ni maoni yangu mimi. Kwa mimi ninavyoona, Diamond hajampa nafasi Zuhura kwenye muziki kama watu wengine. Listen, kwa nini? Wakati Diamond anaachana na Tanasha, kwa tetesi ambazo mimi ninazo, Tanasha wakati anakutana na Diamond hakuwa msanii. Hakuwa msanii, alikuwa video vixen. I think Diamond akaja kumkataza nini, si mwanamke wake. Tanasha akaingia kwenye muziki. Ninavyosikia, ninavyojua, Diamond alimkataza Tanasha kufanya muziki kwa sababu ya wivu. Tanasha akakomaa. Ni vitu ambavyo vilipunguza. Sijui kitu gani walifanya waachane. Ni kitu ambacho kilipunguza ile love kwa Diamond. Sasa nije kwa Zuchu. Ukweli ni kwamba Diamond hajawekeza nguvu kimataifa kwa Zuchu. Msanii ambaye sisi tunamuona mbali mno. Lakini Diamond hajawekeza nguvu kimataifa. I don't Bongo inawezekana kawekeza. Na mtu pekee ambaye ndio atamfungulia milango nje Zuchu ni Diamond. Yaani haiwezekani ukae na waridi wewe usinukie uwaridi. Never. Haiwezekani. Haiwezekani ukae na uwaridi wewe usinukie uwaridi. Hiyo haiwezekani. Katika matukio muhimu ya Diamond ya kimataifa anaenda na JUX ambaye sio biashara yake, haendi na Zuchu ambaye ni biashara yake. Katika matukio muhimu ambayo Diamond kaenda ya kimuziki hayuko na Zuchu. Na ndio maana mimi naunganisha doti. Diamond anasema haamini kwenye biashara ya muziki. Labda Diamond ameshaingia uoga kuwekeza kwenye muziki, kumpa nafasi msanii kimataifa. Inawezekana kaingia uoga huu kwa sababu interview yake, yani interview imetoka leo, kuwekeza kwa msanii wimbo tu mmoja kufanya promo kimataifa ulete ushindani zaidi ya milioni 500 za Kitanzania, karibia milioni 500 za Kitanzania, kauli ya Diamond. Inawezekana ndio maana nakwambia naunganisha doti, kwa sababu hauwezi kuniambia mimi chochote nikakuelewa. Diamond, hujawekeza nguvu kwa msanii wako kimataifa kama ulivyowekeza kwa JUX. JUX ni mshikaji wako, lakini JUX anaenda anapata fursa ya kupanda majukwaa makubwa na wewe ambayo sio biashara yako, ambayo JUX leo akifanya hata show, akijaza hata O2 Arena, Wewe upate percentage, my brother. Yaani JUX leo akipanda O2 Arena akaperform pale, Diamond hapati percentage yoyote. Vipi aende akaperform Zuchu pale? Anaondoka na asilimia ngapi? 60. Kwa nini usiwekeze nguvu kwa huyu binti? Sijasema usiende na Juma JUX, usimpe nafasi. Kwa sababu una uwezo wa kumchukua Juma JUX ukamchukua na Zuchu hapa pembeni. Basi asiende kwenye hizi event zako, unaenda Marekani akapata exposure, asiperform. Summer Jam hiyo hapo. Na ndio maana mimi natoleaga mfano wa Nigeria, wametupita vitu vingi sana. Vingi. Wa Nigeria mtu akiwa na show nje anachukua wa Nigeria hata watano, anaenda nao O2 Arena wapi? Anawapa nafasi wapate exposure. Faida ya kuwa kwenye mahusiano na mtu kama Diamond au kukua mmeo, mfano kwa Zuchu, ni hii: kwenye sehemu nyeti unaenda, kwenye sehemu nyeti unapata nafasi na unaenda kupata exposure. Leo hii niulize swali moja, una uhakika Diamond atakuja kupata show za London tena? Una uhakika Diamond atapata show ya Summer Jam tena? Mimi nimeona pale wakati yuko kwa AJ akaulizwa msanii gani anatamani kuja, akamtaja Zuchu. Hawezi kupelekwa pale. Anaenda kufanya nini? Ili aweze kufika pale, lazima muziki wake uwe na ushindani, lazima utangazwe kimataifa, lazima muziki wa Zuchu upewe nafasi kimataifa. Tusidanganyane, tuambizane ukweli. Diamond kwenye hiki tutakulaumu, mimi nitakulaumu, nisiseme tuta, mimi nitakulaumu. Au huenda labda una wasiwasi msanii atakuwa mkubwa ataondoka WCB maybe, lakini kama utakuwa unaangalia kwenye engo ya kwamba msanii akiwa mkubwa anaondoka WCB, basi hii biashara ya lebo achana nayo my brother, achana nayo kabisa. Tena usingekuwa unalalamika. Umeona Diamond analalamika, maana yake pale analalamika kwamba biashara ya muziki hailipi na nini. Of course kweli haiwezi kulipa kwa sababu kuna sehemu naogopa kufika, yaani kuna sehemu naogopa kuwekeza na ni kimataifa. Zaidi ya kumchukua Zuchu kumpeleka kwenye show yako ya Dubai, ipi nyingine ya Dubai na Trace ilifanyika Rwanda, ipi nyingine? Labda mtanikumbusha ndugu zangu. Wakati Diamond kafanya show sehemu kubwa mno nyeti, ana uwezo wa kudimandi na kuja na msanii wangu nampa nafasi ana perform. Basi huyu mmoja wa kike tu aende, mmoja tu. Zuchu anatengeneza sound ambayo huwezi kuikuta Nigeria, huwezi kuikuta popote my brother. Kwa mfano hii ya Amanda tu, hem niambie umesikia wapi sound ya Amanda au Sukari? Wapi umesikia sound ya Sukari? Very talented msichana ambaye ana talent kubwa sana. Maana yake ni kwamba ni muziki ambao una uwezo wa kuuza kimataifa kama utawekeza kwenye promo. Yaani mimi ni kitu ambacho najiuliza sasa, hizi klabu hizi za Sinza, Zuchu unataka kufanya nini? Labda mimi niulize hilo swali jamani. Kidogo Zuchu wapi? Kidogo Zuchu kitambaa cheupe, kidogo Zuchu Small Planet. Kufanya nini? Hizo klabu unaenda kufanya nini kwa level yako? Ukubwa wako unafuata nini? Yaani huko na uwaridi, huko na bwana wako anafanya show London, anafanya show Summer Jam, wewe uko Sinza. Serious? Mimi I don't know, yaani huwa sinajiuliza hizi zinamfaidisha nini? Huwa unalipwa ukafanya au ni ya kwenu labda mnaipromote hiyo club? Lakini trust me, niamini mimi, zinakupunguzia credibility sana. Lebo uliopo leo unatakiwa kujivunia. Diamond kwenye show yake ya London anawapa nafasi wasanii wa Nigeria, anaacha msanii wake. Yaani mimi hata sitaki kujua aliongea ni Diamond siku asema nini. No way. Kafanya show ngapi nje? Nje kafanya show ngapi Marekani? Wapi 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 kafanya show ngapi? Unawapa nafasi wasanii wa Nigeria kweli, unaacha wasanii wako? Hiyo ni kitu ambacho mimi kimenisikitisha kweli. Hasa Zuchu ambaye ndo mkeo.